Tumekubaliana tarehe 9 Disemba kila mwana Arusha tutaanzia Clock Tower hapa majira ya saa 6 mchana, tutatembea tukiwa na bendera zetu tukiomba juu ya ardhi ya mkoa wa Arusha. Hatutaki mtu aanze biashara Arusha afilisike. Hatutaki mtu asomeshe mtoto wake Arusha aferi. Hatutaki mtu azae mtoto afe katika umri mdogo.
Amen.
Tunataka kila kitakachoanzishwa kwenye mkoa wa Arusha tunakitabiria na kukitangaza tarehe 9 siku ya uhuru, ya kwamba tuko huru kwa ajili ya mafanikio ya taifa letu. Nimeomba viongozi wa dini, walimu, wafanyakazi wote tutakutana hapa na tutatembea na bendera zetu, na kila mtu kwa dini yake atatamka neno analotaka litokee katika mkoa wa Arusha. Mimi sitaki kuongoza mkoa watoto wanaenda shule wanakufa kwa ajali. Sitaki kafara. Naomba nirudie. Sitaki kuongoza mkoa wa watu wanaokufa kwa kutoana kafara. Tena watoto wadogo wanaenda shule, utashangaa tu basi eti imekwapuliwa imeondoka. Wamekufa 10 na ngapi? Basi simefanya. Hatutaki. Ili tushinde hiyo vita, lazima tuungane kama mkoa, tumuite Mungu wetu, na hiyo tarehe 9 itakuwa ni ya tofauti. Baada ya hotuba ya Daktari Samia kuhutubia taifa juu ya uhuru wa Tanganyika na taifa letu la Tanzania, sisi tunaingia kwenye maombi saa 6 kamili. Na baada ya hapo tutakuwa tumeweka agano na Mungu wetu, si ndio? Wanaokubali hilo jambo naomba mikono yao juu. Mungu wangu nawabariki sana. Ninawatakia pati ya aina yake. Uliye naye karibu yako ndio mtaji wako. Hebu angalia mtaji wako, angalia mtaji. Angalia mtaji wako hapo. Unaona mtaji wako eh? Wewe usiangalie nguo alizovaa. Usiangalie sura alionayo. Mungu anaweza akafanya jambo lolote kwake, si ndio? Amani ya Bwana iwe nanyi.